Ni balaa, ni hatari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa tumeamka tukiwa tupo na afya njema. Ni siku nyingine tena tulivu ya Jumamosi yenye upendo, yenye baraka tele kwa tele. Tunamshukuru Muumba wetu ametuamsha tukiwa tupo na afya njema, tukiwa tuna jambo letu, tukiwa tuna kitu chetu muhimu, tukiwa tuna upendo wetu, tukiwa tuna maumivu ya watu, kwa sababu kuna watu wanateseka, kuna watu wanaumia na Simba Sports Club. Simba Sports Club brand yake msimu huu ni ubaya ubwela, na sisi tumefocus kuhakikisha tunafanya vizuri katika kila michuano, lakini akili yetu kwa sasa ipo kombe la shirikisho barani Afrika, ipo ndoto yetu kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na sio kutinga tu fainali, tunataka kuchukua kile kikombe. Kwa uwezo wa Mungu inawezekana, na hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanaumia, kuna watu wanahangaika, lakini hizo ni ndaro tu, na ni ndaro za mkosaji. Unajua siku zote unapotafuta kitu na mwenzako, unapofeli wewe, mwenzako akiwa anaendelea, inakuwa kidude cha roho kinakuwa kinakusakama hapa, unaumia tu. Mama sasa amesema safari hii nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, goli la mama ni shilingi milioni 20 za Kitanzania. Naziona milioni 20 za Kitanzania zinakwenda kukusanyika nyingi pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Milioni 20 za mama naziona zinakwenda kukusanyika pale siku ya kesho, panapo uhai wa kwake Allah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake, Simba Sports Club itashinda ushindi wa kishindo na ushindi wa balaa na ushindi wa hatari na ushindi wa mfano, kuonesha wapinzani wetu tukiwa kwenye malengo yetu au tukiwa kwenye mashindano haya makubwa tunakuwa hatutanii. Hakukaa nyuma Azim Dewji akasema na mimi sitokaa nyuma, nitaendelea kusapoti mama kwa jitihada anayoionyesha kununua goli ambalo kuwa kila goli mama alikuwa analilipia milioni 10, lakini kwa nusu fainali sasa mama analipia goli milioni 20. Azim Dewji naye akasema kila goli ananunua shilingi milioni 6. Wachezaji wetu wa Simba Sports Club, hizi kauli muzisikie na muzifuatilie kwa kina, muwe na utulivu, muwe na ubora mnapokuwa uwanjani. Huna uwezo wa kufunga wewe, mwenzako yupo anaye uwezo wa kufunga, usiwe mchoyo, mkabidhi mpira afanye balaa, hatari iendelee. Mwenyezi Mungu atawatia nguvu, Mwenyezi Mungu atawapa mori, Mwenyezi Mungu atawapa afya njema, muende mkapambane kishujaa, muiheshimishe nchi yetu ya Tanzania, muheshimishe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Samia Suluhu Hassan, muiheshimishe klabu yetu Simba Sports Club, iwe ni klabu ya kwanza Afrika hii na kati kuleta kombe, na iwe ni klabu ya kwanza Tanzania kuja na kombe la shirikisho barani Afrika, michuano mikubwa. Nina imani na Simba Sports Club tunavuka hii hatua nusu fainali. Msimamo wetu ni fainali. Naipenda sana Simba Sports Club, naithamini sana Simba Sports Club, na kwa uwezo wa Mungu Simba Sports Club inakwenda kufanya kitu kikubwa, inakwenda kuwa klabu ya mfano, inakwenda kuwa klabu bora. Wanaotuchukia ni ndaro zao tu hizo, na ni kazi bure. Mnyama Simba hata ukimchukia haumsaidii chochote. Mnyama Simba dua zake zinatokana na watu wake wa Simba Sports Club na Watanzania wale ambao kwa wanahitaji kuona Simba anafanya mfano wa kuleta kombe hili. Simba kwa uwezo wa Mungu kombe linakuja nyumbani Tanzania, na siku ya kesho milioni 20 za mama zinaenda kuteketea, zinaenda kuumia, kwa sababu naona magoli ya kutosha. Milioni 20 za mama kesho tunaenda kuzichukua Simba Sports Club. Wachezaji muwe imara, msisikilize porojo za watu wanaovunja moyo. Nyinyi fokasini kuhakikisha kwamba mnapokuwa uwanjani hamucheki na wowote. Hamucheki na wowote. Ni vita ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela, ukiwa kwenye vita ya ubaya ubwela hautaki kuchekacheka kijinga jinga tu, yatakiwa upambane mpaka jasho la damu litiririke chini ya ardhi. Unapokuwa unamlinda rais unakuwa unacheka cheka tu kijinga jinga, hucheki cheki tu kijinga jinga. Sasa unapokuwa uwanjani kupambania Ubaya ubwela, usicheke cheke kijinga jinga tu, njoo cheke, njoo toa meno 32 yote baada ya kushapata mafanikio. Na kwa uwezo wa Mungu mafanikio yapo. Hatari enda kutendeka kesho kwa uwezo wa Mungu pale New Amaan Complex. Sisi kama Wazanzibari Wapemba twaibariki Simba Sports Club iweze kuchukua ushindi nono, tusiweze kufeli nyumbani, tukaonekana klabu ikija Zanzibar au klabu ikienda Unguja ikienda Pemba inakuwa ipate matokeo mazuri, tukapata aibu kwa wenzetu wa Tanzania bara. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaipokea kwa kuirizia klabu yetu ya Simba Sports Club, itapata ushindi mpana, itapata ushindi wa kishindo. Balaa alienda kutokea pale Loop, pale New Amaan Complex, tushazoea Lupaso, lakini kumradhi, pale New Amaan Complex panakwenda kutokea ushindi wa kishindo. Mbona hawa utopolo vyura watatahayari kazi kwa meno, nataka kuwataja nuhusi kwangu, lakini basi shapita hiyo. Simba Sports Club ubaya ubwela, kila laheri. Mama Samia Suluhu Hassan anarudia tena, andaa chumba special, andaa chumba mahususi, andaa chumba madhubuti kwa kuja kulitua kombe la Simba Sports Club litakalotokana na shirikisho barani Afrika. Tunakwenda kulichukua lile kombe kwa uwezo wa Mungu. Mama ile naliweka Ikulu, iwe ni kumbukumbu na iwe ni mfano kwa vilabu vingine viweze kuiga, viache majungu, visiendekeze fitna, visiendekeze bifu, visiendekeze chuki. Ubaya ubwela, wanajijua wenye kuendekeza chuki, fitna, wanajijua. Sisi tunasema kwetu ni ubaya ubwela, haishi mpaka iishe. Linakuja Tanzania ili kwa uwezo wa Mungu.